Karibu katika ripoti spesheli inayoangazia mwanamke nchini Kenya kwa ujumla, jitihada zake za kujikimu maishani na ripoti ya jopo la upatanishi. Hii ni ripoti yake Andenga wa Odinga, BBI kizungumkuti kwa mwanamke.
Mwezi wa Desemba kawaida kwa wafanyabiashara huwa ni baraka, lakini katika soko la Jericho jijini Nairobi mambo ni tofauti, haswa kwa wafanyabiashara wa kike. Jena Kinyi ni mmoja wa wafanyabiashara katika soko hilo.
Tangia huu president wetu yenyewe aingie, corruption imekuwa mingi. Sisi kama sahii tuko December, kazi iko chini, inakuja 2 weeks to Christmas time. Kazi yetu kwanza mwezi wa 4 inakuwaga kazi juu ya Easter holidays, na siku hizi hakuna mwezi, kwanzia mwezi wa 9 kazi inakuwaga mpaka mwezi wa 12. Materials zimekuwa expensive sana. Kitambo materials zilikuwa zinatoka hapa Kenya EPZ, lakini nowadays zinatoka China, na unapata kama hizo za China zingine ziko poa ndio, na zingine zina shrink kabisa, customer anatoroka. Ina deal na jeans. Mimi serikali ningependa at least watupatie nafasi kama wana Kenya pia tushone, watu wetu wavae zile nguo zetu zenye tumeshona wenyewe. Mimi kama watajali masilahi haswa ya wanawake, unapata kama mke ameachwa na bwana ama bwanake amefiwa, ama unapata tu msichana tu kama mimi, babangu alikufa, niko na responsibility ya kusomesha watoto wetu, na mimi pia najitafutia maisha.
Kukuza wengine, kuwasomesha.
Unapata kama ni ngumu ovish, kama hii BBI inaweza tusaidia kwa loans, itusaidie at least kuregesha vitu Kenya, itatusaidia pakubwa. Hii stall yangu nimekomboleshwa, lazima nilipe stima, license pia lazima nikate, of which nisipokata license watu wa city watatuacha, wanatukimbiza every now and then. Na license pia imeongezwa, iko juu. Security si poa. Hapa rent nalipa 5000. Stima ina depend sasa venye imekuja. Mimi matarajio yangu zaidi washughulikie watu, waangalie maisha ya watu. Mtu unapata, let's say tu mtu amekuja hapa market kutafuta kazi, alafu unapata mtu hajapata kazi, so unaona anaenda kaa ako very disappointed, anashindwa sasa atafanya nini. Ndio nasikia ni watetezi wa wananchi, enyewe mi sioni kama wanatetea wananchi juu bidhaa zinapanda kila uchao, taxes zinapanda. Natarajia kuwa mama sasa unaona hiyo kuolewa pia itakuwa maisha itakuwa ngumu, upate watoto kusomesha, juu nimeshapitia hiyo kusomesha, naelewa ni nini. Unaogopa hata kuolewa, hata kupata mtu huyu unaogopa tu. Ndio maana unapata hapa nje pia watu wengi wako tu single.
Ni katika jitihada za kudadavua mbivu na mbichi kuhusu jopo la upatanishi almaarufu kama BBI, haswa tunapomwangazia mwanamke kwa ujumla na kile kipengele cha maadili ya kitaifa ama ukipenda National Ethos.
I have no time even to read BBI because I don't see what it helps me if it doesn't help the teenagers. Ingekuwa wanatuambia hii watu wote wako kama tuseme from 65 and above waondoke maofisini, watoto wetu wapate kiti ya
Lakini je, BBI ni nini haswa? Aliyekuwa waziri wa haki Martha Karua anatoa mwanga. Karua amekuwa mtetezi mkubwa wa haki za wanawake.
There's a difference between handshake and BBI. There's no denying that it brought national calm. The report talks of the very things we already know, the things mainly provided for either by past report or by the Constitution. Like when they say talk of past injustices, we have the TJRC, we have the Ndung'u report, we have the Kriegler and the Waki reports. If you talk of national ethos, Article 10 of the Constitution is the dictionary, nothing to do with the amendments of the Constitution, because already the Constitution has provided for them. They have even captured that Kenyans proceed with impunity. They have said we do not like to follow the law instead of a nation of rule of law. So what we should be trying to do is to implement the Constitution. So the things they are talking about are provided for. But yes, we need a national conversation.
Anasema hii BBI haina jipya la kumfaa Wanjiku. Afadhali katiba basi, kwa kuwa matakwa na haja za Wanjiku zinashughulikiwa pale. Na je, mwanamke ambaye kwa sasa amemaliza shule na anataka kuanza maisha? Nilimpata Ali Wairimu mtaani Kariobangi.
Hata sijui ni nini BBI by the way. Okay, nasikia tu watu wakisema something na benefit wenye on top, eh. But hawa watu wa chini haiwezi wasaidia. Nimesoma lakini hakuna kazi hadi degree. Hadi hata internship huwezi pata. Lazima connections. Zingine tu ukipata connections lazima kuna venye kamdosi anakukatia katia hivi. Okay, number one kwanza wanafaa kuelezea kwa wananchi benefits ya BBI. So from there ndio tutajua kama tutaikubali ama tutaikataa. Kwanza wa create opportunities kwa especially si mayouth, na waangalie mostly especially hao wenye wako kama tunajua kuna wengine hawakupata maybe Ile marks nzuri ya kwenda university, juu bila kupatiwa hiyo nafasi, that's why unapata crime rate iko very high.
Ni kweli kwamba asilimia kubwa ya wanawake mitaani hawajui kilichomo katika ripoti ya BBI. Wanachotamani tu ni maisha yaboreke ili waweze kujikimu. Mfumo dume nchini Kenya unaonekana kuwa na dhuluma dhidi ya mwanamke. Sokoni Gikomba, Nairobi, nilimpata Rose Juma.
As in 2017 ndo nilidecide kufungua kampuni yangu. Nikianzia ilikuwa na changamoto kwa sababu nilikuwa peke yangu. Saa hizo ndo rent ndo hiyo, hauna customers. So nika risk kwanza, nikaenda kuanzisha kazi na rafiki yangu, yani ile tu ku partner. But huyu mtu mwenye tulikuwa tunashare na yeye job kwa, yani si ule msee mwenye anataka uendelee. Si ile asubuhi ukitaka kutumia meza anakuambia ati wewe fanya haraka, zini unaona una ile freedom. Alikuwa mwanaume. Kwanza hiyo story ya loan, unless tuko unajua mtu. Sasa loan tunachukuanga tu within kwa marafiki, kwa bank hata uwezi, wanafaa kuangalia pesa yenye wewe uingiza. Wanaume wasione wasichana wanawake hawawezi. Hata kama maybe nimekuomba space, wa consider wanabiashara na uweze kutupromote. Unapatanga maybe time ya elections wanaenda wanachukua bags China, na sisi wenyewe tunashona hizi bags, kwa sababu unaona China ndo anapelekewa pesa mingi sana.
Tunapozungumzia maadili ya kitaifa, je, taifa la Kenya liko tayari kumpatia mwanamke nafasi ambayo ni sawa na ya mwanamume? Pita pita zangu zilinielekeza sokoni Muthurwa jijini Nairobi.
Utaweka tu kwa space ya mtu na kuna space.
Huyu ako na space.
Ndio. Aenda auze huko.
Wachana na yeye.
Wewe, mimi usiniletee ujinga.
Wachana.
Napiganisha watu hapa, nani nimeleta hapa mimi? Nini ananitafuta?
Lakini hata kupigana sio solution.
Nini ananitafuta?
Wanapigania Wewe weka mahali yako.
Hadi space.
Hii nafasi nilikuwa nayo hapa ni ulikuwa huko ama hapa? Pia kuna space.
Kuna customer wake.
Wacha. Wacha. Wacha wapigane. Mwenye nguvu. Hapana.
Hata wapigane wafukuzwe wote.
Hapa sokoni wanaume walishangilia mzozo wa wanawake wawili badala ya kuutatua. Lakini shida iko wapi? Daisy Amdany ni mwanaharakati wa haki za wanawake nchini.
Any Kenyan woman should not support BBI because we have heard talk of expanding the executive, adding tiers of government, proposals. And some of these proposals, they are not cast in stone because the report has not come out. But one of the things that we have learned about our politicians is that they tend to script outcomes. Now, if you recall that one of the reasons that they have consistently refused to implement the two-thirds gender principle has been the cost. They have always said that it's going to break the bank. They have argued that we are overrepresented. And this overrepresentation is further exacerbated by this two-thirds gender principle that brings all these top-ups and brings these women from the counties and just brings all these people who generally represent nobody. So in terms of implementing the two-thirds, the argument has always been it's too expensive. But suddenly, cost is not an element right now. We're not talking about overrepresentation. We're talking about expanding an executive. And expansion of the executive does not just come with individuals. It comes with aides, it comes with offices, it comes with cars. How is it that we can remain silent? People are talking about 50-50. Where are you going to get 50-50 if you have not even gotten a third? I mean, if that is not bait, just as usual, to mobilize women to support in the name of giving them something in return, which we have never been. In fact, the state has always shortchanged women. The Constitution of Kenya 2010 is such a valuable document to us as women because even though they have not implemented the two-thirds gender rule, the fact that it is there gives us something that we can continue to hold and hang our hope on. One of the things that you would have done well to do for us would be to document the history of constitutional amendments in Kenya, to see and to understand how the political class over the years have actually breached the trust of the Kenyan people and abused their position to consolidate power to themselves through constitutional amendments.
Kulingana na Daisy, kuna nia ficha ya kuwatumia wanawake kwa ajili ya kupata kura tu bila kujali mahitaji yao. Hapa nia kubwa ni ya kisiasa tu.
Aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga anatoa uelewa wake.
As you know, the BBI report is basically a recommendation by the task force on the basis of what they were told or what they heard from the people during the consultations. It is not a final document. It is being translated into other vernacular languages so that people can read it and understand it properly. We expect that in the next 60 days, there's going to be a public discussion. Do not be discouraged from addressing these issues because of interest of a few individuals. I have never said, and I've said that what we're doing is not intended to propel myself or President Uhuru Kenyatta to power in 2022.
Ninaporejea mitaani nakutana na binti mwenye ghadhabu. Si ghadhabu tu hii, lakini ni hasira.
Hii BBI imekuwa structured kubenefit the political class na not people on the ground. Tunaambiwa fine, hii report imetengenezwa kwa sababu ya common mwananchi, haija tackle issues zenye common mwananchi sahi tuna face. One of those issues ikiwa the high rate of unemployment. Na haija tackle issue ya venye tuta create more employment chances. Haija tackle issue ya venye manufacturing industry itasaidiwa igrow, kwa sababu sahi companies kibao zimefungwa. Wasee wengi wame lose jobs zao kwa sababu ya hizi companies kufungwa. Na ukiongea na wasee wenye wana manage hizo kampuni, by the way watakwambia policies zenye zina govern biashara sahi ni ngumu sana, hatuwezi manage ku sustain biashara na to keep in line na hizo policy. MCA wako, MP wako, senator wako, governor wako, president wetu sisi wote, DP, au ndio wasee wanaenda kubenefit. Sahi instead ya kufight whether tuta do referendum ama hiyo BBI report itakuwa implemented through parliament, ningetaka wa take initiative ya kuavail copies za BBI kwa Wakenya wote. And then after that wa conduct civic education ndio Wakenya waelewe ni nini iko kwa BBI report. Watu wafunzwe. And then after tumeisoma na tumeielewa, then tunaweza have hiyo national dialogue yenye wanataka. Kwa sababu kusema hapa ati later on tuta have national dialogue tusikie maoni ya Wakenya while Wakenya hawajaisoma na wale wataisoma hawajaielewa ni senseless.
Lakini Rais Uhuru Kenyatta anasema nini kuhusu BBI?
What we are doing with this report, we are going to use this as an opportunity to heal the wounds and to create an environment that will make Kenya peaceful, that will make Kenyans feel included. We don't want to achieve our individual ambitions. Let us debate. And that's what I'm saying. Let's have some kind of national ethos that we live in and we believe in together as Kenya. What makes us Kenyan? Not be our tribe, should not be our religion, should not be our clan. What makes us Kenyan should be something bigger. Let us agree together what is that?
Wakati wanasiasa wanapovutana huku na kule kuhusu ripoti ya BBI, cha mno na cha msingi ni kwamba kuna baadhi ya Wakenya ambao wanahisi aidha kutengwa ama kutumika vibaya, haswa wanawake. Nchini Kenya kwa sasa, mfumo ulioko na mtindo wa maisha umetawaliwa pakubwa na wanaume. Iwapo basi kuna nia ya kumpatia nafasi mwanamke ambayo ni sawa na ya mwanamume, hali halisi mashinani ni tofauti na gumzo la wale walioko bungeni. Wakenya wakisubiri ripoti hiyo kuwasilishwa kwa umma ili kujadiliwa, ni matumaini ya wengi kwamba mwanamke atahusishwa pakubwa na matakwa yake kushughulikiwa ipasavyo.
Imekuwa ripoti yake Andenga wa Odinga, BBI kizungumkuti kwa mwanamke.